Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la na'budu illa iyyah, mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-mushrikun. Ikhwata al-iman, tukiwa katika siku ya furaha kubwa kama ya leo, tunakumbushana neno la Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake tukufu kutoka kwake yeye aliyetukuka jalla wa ala, alipotuambia katika surati Hud aya 118 119. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk. Law angelipenda Mola wako subhanahu wa ta'ala, ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laja'ala an-nasa ummatan wahida, Allah azza wa jalla angejalia watu wote wakawa ni umma mmoja, kitu kimoja, wote katika kauli moja, katika rai moja, katika msimamo mmoja, katika mfumo mmoja na nidhamu moja. Lakini sivyo hivyo alivyotaka subhanahu wa ta'ala. Alivyotaka Allah azza wa jalla, wala yazaluna mukhtalifin, hata hawatawacha watu kukhtalifiana, illa man rahima rabbuk, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawarahimu. Aya hii ndugu zangu Waislamu ni risala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ujumbe ulio wazi wa kwamba kukhtalifiana kwa wanadamu ni miongoni mwa maumbile ya Allah subhanahu jalla wa ala. Ndio maana wanazuoni wanatuambia kama alivyotuambia mwanachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa, al-ikhtilafu la budda minhu, ikhtilaf haina budi, li'annahu min lawazim at-tab'i al-bashari, kwa sababu ndio miongoni mwa yale mambo ya lazima ya kibinadamu. Allah azza wa jalla katuumba katika hali ya kukhtalifiana. Lakini jambo la msingi ambalo lazima waislamu tuwe nalo katika fahamu, lazima kila muislamu awe amelibeba ndani ya moyo na ndani ya dhati, ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni tunapokhtalifiana katika masaili ya kidini hususan, na ndiyo ambayo Allah azza wa jalla ameyakusudia zaidi katika aya hii. Ikhtilafu katika mambo ya dini ni risala ya kwanza na ujumbe wa kwanza ni kwamba tunapokhtalifiana basi ni lazima tuchunge nidhamu ya ikhtilafu, tuchunge adabu ya ikhtilafu, tuwe na hishma, tuwe na adabu, tuwe na mpangilio na mfumo maalumu wa kielimu unaozingatia masaili ya ikhtilafu. Ndio maana mwanachuoni mwingine Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala atuambia katika As-Sawa'iq al-Mursala, asema fawqu'u al-ikhtilaf amrun daruriyyun la budda min, kuweko kwa ikhtilafu ni jambo la dharura ambalo halina budi. Kwa nini halina budi? Asema litafawuti iradatihim wa afhamihim ila ghairi dhalik, kwa sababu ya tofauti zilizoko baina ya wanadamu katika fahamu zao, katika kuelewa kwao, katika kuchambuzi wao wa mambo, lazima kunatokea ikhtilaf, kwa sababu ndivyo alivyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala wanadamu. Kila mmoja ana akili yake, kila mmoja ana kiwango chake cha ufahamu, kila mmoja ana kipaji chake cha kuchambua mambo, aelewe vile anavyoelewa. Hayo ni mambo ya kimaumbile. Lakini jambo ambalo ni la msingi hapa la kwanza, aendelea kutuambia Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Ar-Rasaili, katika As-Sawa'iq al-Mursala, walakin al-madhmum baghyu ba'dihim ala ba'd wa udwanu, iliyo mbaya isiyofaa, jambo ambalo halifai kuweko, baghyu ba'dihim ala ba'd, ni kule wale wanapokhtalifiana pindi wanapoingia katika baghyu, wanapofanyana dhulma na ubaya, Na wanapofanyana uadui, hilo ndilo ambalo halifai kuweko, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sio malengo ya kuwaumba wanadamu katika ikhtilaf ili wafikie hapo. Ndio maana anaendelea mbele kusema, anasema fa inna almukhtalifin, wale wanaokhtalifiana, ikana qasduhum ta'atu Allah wa rasulih, ikiwa makusudio yao ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Huyu ana rai na huyu ana rai, lakini wote wawili malengo ya rai ile waliokuja nayo na waliofikiria ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kadhalika ile ikhtilafu yao sio jambo ambalo litawatia katika mambo mabaya na mambo maovu. Asema hadha ikhtilafun la yadhur, hii ni ikhtilafu ambayo haidhuru. Risala ya pili, ayuha alikhwa, kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati, mbele yetu tunaelekea katika ibada tukufu katika siku hii, nayo ni ibada ya kuchinja. Risala ya pili kumalizia, ayuha alikhwa, ni kwamba kunapotokea ikhtilaf katika masaili ya dini, lazima kadhalika tusisahau ujumbe mwingine mkubwa zaidi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni baqa'u al-ukhuwati al-imaniyya, ni kudumu kwa ule udugu wetu tuliojaliwa nao wa Kiislamu, udugu wa iman. Namna itakavyokuwa ikhtilaf, ule udugu ubakie pale pale. Wakunu ibadallahi ikhwanan, kuweni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ndugu moja. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Almuslimu akhul muslim. Hii ndio risala yokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla yake Qur'ani imekuja kutuwekea wazi katika misingi ya Waislamu kuishi katika dunia hii. Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, mmoja katika waliokuwa nao wakati wake, aliwahi kuingia katika munadhara, kufanya munadhara na Imam Shafi'i Muhammad bin Idris rahimahullahu ta'ala. Asema bwana huyu Yunus As-Sadafi rahimahullah, kama alivyonukulu mwanachuoni al-Imam Dhahabi katika Siyar al-A'lam an-Nubala, asema ma ra'aitu a'qala min ash-Shafi'i, sijawahi kuona mtu aliye na akili zaidi kumshinda Imam Shafi'i. Sijawahi kumwona mtu aliye na fahamu na busara kumshinda Imam Shafi'i. Yunus As-Sadafi asema nadhartuhu yawman, siku moja nilifanya naye munadhara Imam Shafi'i, nilifanya naye munakasha wa kielimu, mubahatha wa kielimu. Thumma iftaraqna, baada ya hapo tukaachana, kila mmoja kashika njia yake. Falamma laqiyani, alinikuta siku moja njiani, fa akhadha biyadi, aliponiona tu barabarani siku hilo, baada ya kuwa tumeachana siku za nyuma, baada ya ule munadhara wetu, asema fa akhadha biyadi, akauchukua mkono wangu. Thumma qala, halafu akaniambia, ya Aba Musa. Yunus As-Sadafi kunya yake ni Abu Musa. Aniambia, ewe Abu Musa, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq fi mas'ala. Ewe Abu Musa, hivi haiwezekani wala haitokuwa sawa ya sisi kubaki kuwa ndugu moja pamoja na kwamba tumekhtalifiana katika masala? Miongoni mwa masala ambayo yanakubali ikhtilaf, kuna masala ambayo yanakubali ikhtilaf, yanakubali ijtihad, yanakubali kuweko na zaidi ya rai moja. Sasa panapokuwa na masala kama haya, si masala ambayo maana yake watu wakate udugu, watu wakate uhusiano, watu watie bughdha na uadui ndani ya nafsi zao, ikawa huyu hasemi tena na huyu, na huyu anamkejeli yule, na huyu amdharau huyu, na yule anayemtukana mwenziwe. Sio huo Uislamu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu aliofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq fi mas'ala. Mas'ala ya ikhtilafu ni mengi, lakini udugu unabaki pale pale. Wakunu ibadallahi ikhwanan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa anna ma'ahum bimannika wa karamik ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma alif bayna qulubina Waslih dhata bainina wahdina subul salam wanajina min adh-dhulumati ila an-nur wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan waj'alna min ar-rashidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa taqabbal.